Nchi ya Ujerumani inapaswa kujiandaa kwa mzozo mkubwa wa kijeshi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kapteni Michael Gisi, kamanda wa amri ya jimbo la Hamburg ya vikosi vya Ujerumani Armed Forces, amesema katika mahojiano na gazeti la Die Welt yaliyochapishwa Agasti 11 ya mwaka 2024. Kufuatia uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine, Ujerumani imeongeza bajeti yake ya kijeshi na kusukuma kuongeza kasi ya ulinzi wake wa viwanda. Nchini Ujerumani bado tuko maili mbali na kugundua tishio la nje leo, tofauti kabisa na watu katika mataifa ya Baltiki au Poland, Gisi alisema hivyo kwa gazeti hilo. Lakini sasa yangu ya ndani kama askari inaendeshwa na wananiambia kuwa katika muda wa miaka 5 ijayo tutalazimika kustahimili kama jamii kuhimili tishio la nje la kijeshi. Berlin ilianza kuchora mpango wake wa Operation Ujerumani, mkakati wa kitaifa wa maandalizi ya kijeshi kwa ushirikiano na NATO mnamo Machi 2023 kujibu uvamizi wa Urusi. Michael Gisi amesema mpango huo unaitaka Ujerumani iandae shambulio la kawaida na Urusi ndani ya miaka 5 ijayo. Kwa mujibu wa Gisi, Urusi tayari inajishughulisha na vita vya mseto dhidi ya NATO baada ya kufanya mashambulizi ya kimtandao, hujuma na kampeni za kuondoa habari kwa miaka kadhaa. Orodha inayoongezeka ya nchi zimejiunga na Ujerumani katika kukesha upya kijeshi, zikionya ya kwamba muungano lazima uwe tayari zaidi kwa ajili ya vita iwezayo kutokea na Urusi, ambapo Gisi alisema ya kwamba Ujerumani nzima lazima iandaliwe tayari kwa vita. Mwisho wa nukuu fupi kutoka kwa Michael Gisi ambaye pia ni kamanda wa amri ya jimbo la Hamburg ya vikosi vya Ujerumani Armed Forces kutoka huko nchini Ujerumani. Na pia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake kwa video siku ya Agasti 11, yani siku ya Jumapili, ya kwamba shambulio la makombora dhidi ya Ukraine lililozinduliwa katika mikoa ya mpaka wa Urusi linafaa mwitikio wa haki, ambapo vikosi vya Urusi vilizindua zaidi ya ndege 50 zisizo na rubani na makombora manne huko Ukraine usiku kucha mnamo Agasti 10 na Agasti 11, ambapo rais huyu Volodymyr Zelensky alisema ya kwamba wanarekodi maeneo yote ambayo jeshi la Urusi linayavamia ikiwemo Belgorod Oblast, Kursk Oblast na maeneo mengine. Wanarekodi kila shambulio la kombora na kila moja ya migomo hiyo inastahili majibu ya haki, rais huyo aliongeza hivyo. Ahadi ya Volodymyr Zelensky ya kujibu maeneo ya mpaka wa Urusi ikiwemo Kursk na Belgorod Oblast imekuja wakati wanajeshi wa Ukraini wakiendelea kusonga mbele katika siku ya sita majibu yao ya kushitukiza na kuingia katika ardhi ya nchi ya Urusi, ambapo wanajeshi wa Ukraini waliingia Kursk Oblast mnamo Agasti 6 na kuchochea hali ya dharura katika nchi hiyo ya Urusi. Vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti Agasti 10 ya kuwa inaonekana ya kwamba vikosi vya Ukraine vilikuwa vimeingia kwa uthabiti kabisa huko Belgorod Oblast na hivyo kupanua uvamizi na kuingia katika eneo lingine la Urusi, ambapo mamlaka za Urusi siku hiyo hiyo zilizindua hatua dhidi ya uhalifu katika eneo la kupakana na Kursk, Belgorod na Bryansk. Ukraini kwa kiasi kikubwa imeendelea kushikilia sera ya ukimya juu ya shambulio hilo, hasa shambulio ambalo linaendelea zaidi katika eneo la mpaka wa nchi hizo mbili huko Kursk nchini Urusi. Taarifa zingine zaidi, basi hakikisha tumebonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine ambazo tunakufahamisha kila siku, basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante. Hii ni JMTV.